Halo, habari kamanda?
Nzuri, habari yako?
Salama, mimi ni Timothy Mali wa Global TV.
Naam.
Naam kamanda, kuna taarifa tumezipata kamanda kwamba kuna ajali ambayo imetokea na kuna video clip ambayo inasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp na kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya miili ikiokolewa kwenye hilo tukio la ajali.
Ni uongo hiyo.
Sasa ufafanuzi wako juu ya hili kamanda.
Ni uongo kwa sababu hakuna ajali kama hiyo ambayo imetokea.
Naam.
Lakini hata wewe mwenyewe ukiangalia video clip hiyo video ni maeneo ya Kimara kweli, ukiangalia kibanda cha wanachotaja hapa kama ni hivyo, hakuna ajali kama hiyo. Hao ni watu tu wanaotaka kutia hofu watu wengine. Na kimsingi ni kwamba tunaendelea kuwafuatilia ili kuwakamata, kwa sababu unavyoleta hofu kwa watu kwamba kuna ajali imetokea, watu wanahuzunika, wanataka watu waishi kwa huzuni. Hao ni maadvocate wa mashetani hao, mimi naweza kuita, kwa sababu kama unatoa taarifa ambayo sio ya ukweli, ni ya uongo, unamaanisha nini? Taarifa ambayo ni ya huzuni, watu wana furaha, wanafurahia, wewe unawatia huzuni ya uongo.
Ndio.
Hiyo inaweza ikawa ni tukio kweli, lakini halijatokea Dar es Salaam, wala halijatokea Kinondoni, wala hilo eneo ambalo wanazungumza huyo mwongo huyo.
Sawa, video uliiona?
Nimeiona mimi mwenyewe, nimeiona.
Umeiona leo au?
Mimi nimeona tangu jana.
Sawa, na hiyo sehemu ambayo inasema kwamba tukio limetokea, umefanya survey zako, umekuta hamna chochote?
Kaka.
Naam.
Mimi sisi tuna system zetu, mpaka nakupa taarifa maana yake ni kwamba na kuthibitishia hii, maana yake ni kwamba hakuna hilo tukio.
Ndiyo.
Kwa sababu sisi tunafanya kazi hizo, likitokea tunafuatilia. Hakuna tukio hilo ambalo wanalizungumza hao wanaozungumza.
Naam, sasa hatua ambazo mmechukua sasa hivi kutokana na hii taharuki ambayo imezuka kwenye jamii.
Sasa ni taharuki au ni hofu tu ambayo wewe wanataka kuingiza kwenye kwa watu. Sisi tunayofuatilia ni kama nilivyosema kwamba tutachukua hatua ya kufuatilia huyu anayetoa taarifa ya uongo, kusambaza taarifa hiyo ambayo haina ukweli kwa watu, kutaka kuwatia huzuni watu wakiwa wanamalizia kusherehekea sikukuu na wanajiandaa kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya.
Jamii.
Kufuatilia na kukamata hoji kwa nini anataka kuleta hofu kwa watu.
Sawa, wito wako wa jamii kama kamanda wa polisi kwa watu wenye tabia kama hizi za kuzusha habari.
Waache uongo. Sababu kutoa taarifa ya uongo, kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao kwanza ni kosa la kijinai.
Ndio.
Kusambaza taarifa ya uongo utapambana na mkono wa sheria. Sababu utapambana na jamhuri kwa sababu unaikosea sheria. Waache kutoa taarifa za uongo. Na wakiendelea kufanya hivyo tutaendelea na sisi kuwashughulikia, kwa sababu kila anayevunja sheria anapaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hawa maadvocate wa mashetani hawa naendelea kuwafuatilia, kukamata ili kuhakikisha kwamba wanatendewa kwa mujibu wa sheria. Uongo wanaotapakaza hauvumiliki, lakini nia yao ni kutaka, wanaona watu wanafurahia siku, wanataka kuachia watu hofu badala ya watu kuendelea kuwa na furaha, wakifurahia siku kwa amani na utulivu ambayo inaendelea kudumu kwenye mji wetu.
Sawa kamanda, asante sana kwa ushirikiano.
Asante sana, asante sana mwandishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.